Asikii.
Haya, Ken,
Kalonzo toa makucha, Kalonzo
Nuru, wacha sana.
order.
Haya, wewe ungemwambia. Wacha mimi niongee sana.
Wacha tu
Haya, mimi nilinyamaza ukiongea.
Kwani mimi nataka kupiga kelele?
Haya, Ken ni 4 minutes.
Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister of Kenya and abroad. Nataka kuongelea tu mada tatu. Mada ya kwanza ya kwamba Raila leo kwa TV. Mada ya pili, Wakikuyu wanaenda kukutana. Mada ya tatu, mtu wa Nyanza amechaguliwa Amerika. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Somebody say amen.
Hawa.
Very good. Mada ya kwanza. My friend, Wakikuyu wanaenda kukutana. Wakikuyu wakienda kukutana, nafikiri hiyo mkutano yao huwezi weka within Nairobi. Mkutano yao wacha uweke Murang'a, Nyeri, Embu, hata Kiambu wasiweke karibu na Nairobi.
Nawapea sheria.
Juzi walikuwa wameomba, oya buda. Juzi walikuwa wameomba Kasarani. Wakakubaliwa waende wafanye hiyo mkutano huko. Wakaangalia wakasema hapana, tutaki Kasarani. Tulikuwa tumewa time. William Samoei Ruto alishaambia watu wote wenye wanauza duka zote zenye karibu na Kasarani, hiyo siku wasifungue. Hatukuwa tunataka maji iuzwe hapo karibu.
Hawa.
Mtu wote wa kuhawk maji ukipatikana Kasarani hiyo siku unafungwa jela miaka 7.
Hawa.
Hapo kuingia utakuwa unapigwa search. Hatutaki mtu aingie na maji. Tunataka waingie wafungiwe huko. Tear gas 100,000. Tear gas 100,000. My friend, kama ndege iwezi kuchukua hapo ndani, hauna ndege, utajua kwa umbwa ni nje.
Hawa.
Point number 2. Raila Amolo Odinga leo kwa TV. Kama unajua kuna gari yoyote ya matatu, uko na TV ndani, kuanzia saa 2 ukipatikana umeweka ngoma kwa TV ya gari, unashikwa. Mabaa zote Kenya TV zinaonyesha Raila. Ukipatikana hapo unaweka vitu zingine ati cartoon, jela miaka 7. Ukipatikana kwa theater ati una bet cartoon na sisi tuna watch Raila, miaka 8.
Jela. Jela. Jela.
Tukikupata kwa hoteli ana watch Pastor Ezekiel ama Kanyari, hatumesika TV unaombewa na Raila anaongea, miaka 8 jela.
Hawa.
Leo baba yetu anaongea. Baba yetu akiongea lazima pewe heshima. Radio channel zote kwa Raila Amolo Odinga. Mimi naishi kwa nyumba ya mabati.
Hata Inooro.
Nikisikia Inooro atangazi baba. Tukisikia Inooro atangazi baba. Msifanye tuvunje maredio zetu zote. Vitu zote leo zitangaze baba. Point number 3. Nimesikia msichana wa kutoka Nyanza amechaguliwa Amerika, Momanyi. Hiyo si kitu mgeni kwetu. Sisi kama watu wa Nyanza na wazungu, sisi ni kitu kimoja. Kwa sababu hapa Kenya tunawachagua au pia wanatuchagua. Bora tu kwa unatoka Nyanza. My friend, hii Kenya, na uambieni watu wa Nyanza ndio wazungu hapa Kenya. Mnakataa.
Hawa.
Angalia wa Kenya, watu wa Nyanza, wengi wao wameoa wazungu. Wengi wao wamezaa wazungu. Oya Tolbaga, tafadhali. Barack Obama ni mzungu.
Tena unajiita.
Amezaliwa hapa Bondo, hapa Siaya hapa, Alego. Kuna Kikuyu amewahi zaa mzungu?
Hawa.
Akizaa ni mchana anaitwa Muthoni. Anaitwa Njeri.
Amongari.
Mchina mwenye alikuwa anatengeneza barabara ama Wangari. Nataka niwaambie watu, huyo ni Mkamba, mapua ni mrefu inatangulia mdomo kwa chai.
Esther Passaris.
Nataka kusema hivi, watu wa Nyanza ndio watu ambaye wako na nini?
Na Esther Passaris pia ni
Atupate Mbukusu ameoa Mchina.
Hata Wakikuyu walikuwa wanasherekea,
My friend,
Usafari.
Wakikuyu walikuwa wanasherekea Obama.
hata ameoa mzungu. My friend, nasema hivi, sisi kama watu wa Nyanza,
Ongea na Ofweneke.
Leo.
sisi ndio tunajua kudeal na hao wazungu.
Ongea na Ofweneke.
Sisi ndio wazungu wa pili hapa Kenya.
Summarize nywele zote.
And that's why unapata Mjaluo anaoa mzungu, mzungu anaoa Mjaluo. Nani amewahi oa Mjaluo? Mzungu mgani amewahi oa Mbukusu?
Eyawa.
Mzungu amewahi oa Akothee. Niambie Mbukusu moja ameolewa na mzungu. Null and void. Kwa hivyo nasema hivi, sisi kama watu wa Nyanza tumezoea kuoa wazungu, wazungu wanatuoa. Kwa hivyo hiyo kitu wametupea kama mashemeji.
Eyawa.
Nataka kuongeleza Ofweneke. Nataka kuongeleza watu wawili alafu nimalize. Ofweneke na Oscar Sudi. Ofweneke, wacha kutumia mtoto yetu ati anapanguza choo wakati uko na nini? Uko na choo. Ati kimbikimbi anafagia choo.
Eyawa.
Nyinyi mnachukua nyota ya kijana yetu mnamweka kwa kufagia choo. Ofweneke, sisi Mluya hawezi tutumia. Sisi kama Wajaluo, kimbikimbi, kama unajua wewe ni Mjaluo kweli, toa hiyo pil nani utupie Ofweneke.
Kimbikimbi ni Mluya.
Kimbikimbi, kama unajua wewe, oda hapa. Kama unajua wewe ni Mjaluo, toa hiyo pil nani tupie Ofweneke.
Eyawa.
Andike Mluya wao fagie choo. Mtu wa pili nataka kuongeleza hapa alafu nimalizie ni Oscar Sudi. Oscar Sudi, wacha kutumia watu wa Jacaranda vibaya.
Bado uko na deni.
Nuru Okanga ni mtu ambaye ni maskini. Nuru Okanga ni mtu ambaye hajasoma.
Bado uko na deni.
Unampea masini kisiagi,
Uko na deni.
unampea kisiagi, unatuma magunzu waende waibe. Kama huko unataka kusaidia Nuru, ungewacha. Si tunasaidia Nuru, unampea kwanza, ulimwahidi 1.3, umepea 700. Unafikiri Nuru hajui kuhesabu pesa?
Eyawa.
Alijua. Umemkono 600,000. Unafikiri Nuru hajaenda shule hajui kuhesabu pesa? Ngo, alijua. Ulimpea 700, ukadanganya Nuru akaenda kujenga nyumba ya matope, akaweka kisiagi. Wewe tulimpea hiyo advice kwa sababu ulijua nyumba ya matope rahisi kung'oa. Ukaenda ukabomoa hiyo nyumba, umechukua kisiagi. My friend Oscar Sudi, usifikirie sisi hatujasoma kama wewe. Usifikirie sisi hatujasoma kama wewe. Mtu mwenye ameiba hiyo kisiagi ni Oscar Sudi. Juzi ameona kama Nuru Okanga anasiaga nyumbani, akaona huyu hajasoma kama mimi, atatajirika haraka mbele yangu. Kwa hivyo watu wa Jacaranda, watu ambao wameenda shule, wamesaidia Nuru kuangalia message ya M-Pesa.
Eyawa.
Ulituma 700,000. Peana deni, peana deni tena tuende tununue maskini nyingine tena ukuje uibe. Raundi tunangoja hiyo kisiagi na mawe.
Ndio wafanye kazi yao mzuri, ndio muona tax Kenya inapanda. Wacha niwaambie hivi, Kenya inaharibika na watu wa KRA. KRA pale ndani kuna wale wako na ukabila, na KRA ukiona kabila moja peke yake ndio iko ndani ya KRA. Mnajua KRA ndio wale wanaongeza tax kwa wananchi, si William Samoei Ruto. Nataka niwaambie wale wa KRA, nyinyi wote vile muko ndani pale, mtakane nyinyi wote mtolewe hapo. Hakuna mambo ya kuongea ati hivi mara hivi. Wale ndio wanaweka Kenya yetu inakuwa na maisha ngumu. Hao ndio wanaumiza Kenya because wale wako ndani, kuna wale wengine pia wana makaratasi, wale wanaonyesha wanatakani wakue KRA. Tunawajua hata wahesabu ile ndogo ile minus hawawezi fanya. Wamekaa pale tu kutumiwa na wale wanasiasa na kufinya wale wanasiasa wetu wa Kenya. Ati ukupinga serikali ama umesupport serikali lazima ufinywe na watu wa KRA. Wamekaa pale kama wale wana threaten wa Kenya. So mimi kama Engineer Kevin nataka niseme hivi, watu wa KRA pale nitakani mtolewe. Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, wale nitakani wavutwe, wale wasikae pale, nitakani mvutwe, because hakuna kitu mnafanya hapo, hamuna hata qualification yenyu vizuri, hakuna. Wale ndio wanafanya corruption Kenya. Kenya wao ndio wanafanya corruption, hakuna kitu wanafanya.
Mimi nataka niambie Wakenya, mkwe kidete na msimame, wale waende nyumbani. Sina maneno mingi.
Thank you. Haya.